Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, katika habari ambazo zimetufikia hivi punde ni mjamzito afariki kwa kushambuliwa na mamba akioga ziwani. Mamba wala watu wameendelea kuwa tishio kwa maisha ya wakazi wa vijiji vya wilaya ya Sengerema vinavyopakana na ziwa Victoria baada ya watu 8 kuripotiwa kushambuliwa na kuuawa katika matukio tofauti yaliyotokea kuanzia Januari mwaka huu. Buchosa. Mamba wala watu wameendelea kuwa tishio kiusalama na maisha ya wakazi wa vijiji vya wilaya ya Sengerema vinavyopakana na ziwa Victoria licha ya jitihada zinazofanyika kukabiliana na matukio ya watu kujeruhiwa na kuuawa na wanyama hao wakali. Hii imetokea ni baada ya matukio 8 ya watu kushambuliwa na kuliwa na mamba kuripotiwa wilayani humo tangu Januari mosi mwaka huu. Katika mlolongo huo, mjamzito Salome Senge mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Nyambemba, kata ya Kazunzu wilayani humo, ameingia kwenye orodha ya waliouliwa na mamba baada ya kushambuliwa na mnyama huyo alipokuwa akioga katika mwalo wa ziwa Victoria ulioko kijiji cha Nyabemba. Na akizungumza na Ngosha TV kwa njia ya simu leo hii, afisa mtendaji kata ya Kazunzu Tabitha Marwa amesema mjamzito huyo amekumbwa na umauti katika tukio lililotokea saa 1 jioni ya Ijumaa Machi 24 mwaka 2023 na baadhi ya mabaki ya mwili wake yamepatikana. Ni tukio lililoacha simanzi kubwa katika jamii, hasa kwa familia ambayo sio tu imempoteza mama bali pia mtoto aliyekuwa tumboni, amesema ofisa mtendaji huyo. Na akizungumza katika tukio hilo, Paulo Seke ambaye ni mjomba wa marehemu Salome amesema tukio hilo ni pigo na limeacha simanzi kwa familia na kuwaomba wananchi kuacha tabia ya kuoga ziwani. Anasema, ninawasihi wananchi wanaoishi jirani na ziwa Victoria kuacha tabia na mazoea ya kuoga ndani ya ziwa, badala yake wachote maji na kuogea pembeni kuepuka hatari ya kushambuliwa na mamba, amesema Bwana Seke. Na kutokana na kushamiri kwa matukio hayo, maofisa kutoka idara ya wanyamapori wakiongozwa na ofisa msaidizi daraja la pili Mohamed Mpoto wamepiga kambi wilayani Sengerema, hasa maeneo ya halmashauri ya Buchosa, kutoa elimu kwa umma namna ya kuepuka na kujikinga dhidi ya madhara na mashambulizi ya mamba. Katika matukio mengine yaliyotokea kwa nyakati tofauti tofauti wilayani Sengerema tangu Januari mwaka huu, Primitiva Mtaronza, Bitriba Elvas mwenye umri wa miaka 56 na Jackson Method aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Rugata, wote wakazi wa kijiji cha Isindambo, waliuawa kwa kushambuliwa na mamba walipokuwa wakioga na kuteka maji ndani ya ziwa Victoria. Mwingine aliyeuliwa na mamba katika tukio hilo lililotokea Februari tarehe 9 mwaka huu ni Editha Ndakadi mwenye umri wa miaka 36, mama wa watoto 6, aliyekuwa mkazi wa kijiji cha Kanoni kilichopo kisiwa cha Maisome. Okay, naam, ni taarifa kutoka kule Mwanza, Sengerema, ambako mamba wala watu wameendelea kuwa tishio kwa maisha ya wakazi wa vijiji vya wilaya ya Sengerema vinavyopakana na ziwa Victoria baada ya watu 8 kuripotiwa kushambuliwa na kuuawa katika matukio tofauti yaliyotokea kuanzia Januari mwaka huu Na tukio hilo limeweza kutokea kule Buchosa ambako mamba wala watu wameendelea kuwa tishio kiusalama na maisha ya wakazi wa vijiji vya wilaya ya Sengerema vinavyopakana na Ziwa Victoria, licha ya jitihada zinazofanyika kuweza kukabiliana na matukio ya watu kujeruhiwa na kuuawa na wanyama hao ambao ni wakali kabisa, ambapo hii ni baada ya matukio manane ya watu kushambuliwa na kuuliwa na mamba kuripotiwa wilayani humo tangu Januari mosi mwaka huu. Na katika mlolongo huo, mjamzito Salome Senge mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Nyabemba kata ya Kazunzu wilayani humo, ameingia kwenye orodha ya waliouliwa na mamba baada ya kushambuliwa na mnyama huyo alipokuwa akioga katika mwaro wa Ziwa Victoria ulioko kijiji cha Nyabemba. Kwa mamba hawa wameweza kuwa ni hatari sana, hivyo tumeweza kufika mara moja na kuweza kuzungumza na mtendaji wa kata ya Kazunzu Tabitha Marwa, na amesema mjamzito huyo amekumbwa na mauti katika tukio hilo lililotokea saa 1 jioni ya Ijumaa Machi 24 mwaka 2023, na baadhi ya mabaki ya mwili wake yameweza kupatikana, na hivyo amesema ni tukio lililoacha simanzi kubwa katika jamii, hasa kwa familia ambayo sio tu imempoteza mama bali pia mtoto aliyekuwa tumboni, amesema ofisa mtendaji huyo. Ameweza kutoa hiyo tahadhari na alisema kwamba ninawasihi wananchi wanaoishi jirani na Ziwa Victoria kuacha tabia na mazoea ya kuoga ndani ya ziwa, badala yake wachote maji na kuogea pembeni ili kuweza kuepuka hatari ya kushambuliwa na mamba. Hivyo ameweza kutoa ushauri, na kutokana na kushamiri kwa matukio hayo, maofisa kutoka idara ya wanyamapori wakiongozwa na ofisa msaidizi daraja la pili Mohamed Mpoto wamepiga kambi wilayani Sengerema, hasa maeneo ya halmashauri ya Buchosa, kutoa elimu kwa umma namna kuepuka na kujikinga dhidi ya madhara na mashambulizi ya mamba hao ambao inasemekana kabisa mamba hao wamekuwa tishio na mamba hao wamekuwa wala watu katika matukio mengine yaliweza kutokea katika nyakati tofauti tofauti kule wilayani Sengerema tangu Januari mwaka huu. Ni baadhi ya watu kama huyo Primitiva Mtaroza, Bitriva Elvast, umri wa miaka 56, na Jackson Method aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Rugata, wote wakazi wa kijiji cha Isindambo waliuawa na kushambuliwa na mamba walipokuwa na wakioga na kuteka maji ndani ya Ziwa Victoria. Na mwingine ikumbukwe alikuwa aliyeuawa na mamba katika tukio hiyo ilitokea Februari tarehe 9 mwaka huu ni Editha Ndaki mwenye umri wa miaka 36, mama wa watoto 6, aliyekuwa mkazi wa kijiji cha Kanoni kilichopo kisiwa cha Maisome.
Kupata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa, Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.